Ya, na ndugu mtazamaji, karibu tena katika masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie huu mmea unaoonekana kwenye video hapo, inajulikana kama mkonge. Ya, huu mmea wa mkonge ni maarufu sana na natumai kila mmoja anaufahamu na amewahi kuuona. Mara nyingi imekuwa tukiweka kwenye mipaka, unaona. Na of course inawasha kwa wale ambao wamewahi kutengeneza kamba yake. Sasa leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mti huu wa mkonge, ya hasa haya mabawa yake haya unaoyaona, lakini pia na mizizi ya, ni tiba moja nzuri sana. Kwanza kabisa mizizi ya mti huu au mkonge, kama ulikuwa hujui ndugu mtazamaji, inatibu upungufu wa damu, anemia. Kwa mtu mwenye upungufu wa damu, ukichukua mizizi yake, mzizi wa mkonge vizuri kabisa, alafu unaosha vizuri kabisa, unachemsha, unaona, unaweza ukatumia nusu glasi kutwa mara mbili ya ndani ya siku 5. Itakusaidia kuongeza damu kwa kiasi kikubwa na kusaidia uzalishaji wa red blood cell kwenye uroto kwenye mifupa kwa kiasi kikubwa. Nafikiri utashangaa sana, lakini unaweza ukatafuta zaidi kufanya utafiti na utoamini. Lakini tiba yake nyingine inasaidia sana mtu ambaye anawashwa mwili. Huwezi amini, haya mikonge yake tunachukua, alafu tunakatakata vidogo vidogo, alafu yanakaushwa juani. Yakishakaushwa juani kabisa yanasagwa, tunapata unga wake. Tukishapata unga wake, ya inasagwa inakuwa laini kabisa. Ya tunachanganya kwenye maziwa. Kwa hiyo unachukua unga huu, kijiko kidogo cha sukari kwenye maziwa ya moto glass moja, unakunywa kutwa mara moja ndani ya siku 5, basi kule kuwashwa kunatoweka. Nafikiri utashangaa sana. Nami nashangaa kama unavyoshangaa. Ni tiba moja nzuri sana ndugu mtazamaji, na unaweza ukafurahia tiba hiyo. Lakini kwa yule mtu ambaye pia mkojo hautoki vizuri, yani unakuta unapokojoa unasikia maumivu makali sana, yani unasikia maumivu makali sana kiasi kwamba unaumia, umeona, yani unasikia maumivu makali. Of course maumivu kwenye mkojo yanaweza kutokana na sababu nyingi ikiwemo magonjwa ya gono, unaona? Pia inaweza kapelekea kwenye mrija ya urethra. I say unga wa mkonge huu hapa inakaushwa, inakauka kabisa, alafu nasaga unga wake, unaweza ukatumia kwenye maziwa fresh. Inaendana kwenye maziwa fresh kwa sababu ukitumia kwenye maziwa fresh, ina maziwa ina lactose. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa kuifanya hii dawa iweze kufanya kazi haraka na kupunguza makali yake. Unakuwa unatumia glass moja kutwa mara moja ndani ya siku 5, basi tatizo hilo linatoweka kabisa na utakaa vizuri. Lakini kwa huu mmea pia kwa mtu mwenye kansa ya ngozi, skin cancer, mwenye kansa of course kwenye ngozi nafanya vizuri. I say unachukua mizizi yake unakausha vizuri mpaka nakauka, alafu unachukua na mkonge wake huu unakausha vizuri. Ukishakausha vizuri, aya, unakausha juani, kwenye jua kali, sio ndani, unakausha kwenye jua kali, alafu baada ya kukausha vizuri unasaga ule unga, alafu unakaanga kwenye sufuria kama naye kaanga dagaa. Baada ya kukaanga vizuri, basi unachukua huo unga kijiko kidogo cha sukari kwenye maziwa fresh, glass moja utatumia kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hivi. Itakusaidia sana kwa mtu mwenye saratani ya ngozi, hasa stage ya kwanza na ya pili, basi itakusaidia sana. Ya, kwa mtu ambaye ana tatizo la korodani kurudi ndani, yani korodani inarudi ndani, unaona mambo ya busha na nini, basi unaweza ukachukua, au mwenye tatizo la dorsal, unaweza ukachukua mkonge huu umekausha juani vizuri kabisa, ukasaga ukapata ule unga wake, alafu ukaja ukachanganya na unga wa mkomamanga. Unaweza ukachukua mti wa mkomamanga magome yake, au ukachukua tunda lile la mkomamanga ukakausha vizuri, ukazichanganya pamoja, ukasaga ukapata unga.
Alafu unakuja unatumia kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara mbili, au kwenye maziwa ya moto, maziwa fresh glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, basi utapata matokeo mazuri sana. Ukishafanya hivyo, ndugu mtazamaji, haiwezi kuharibu figo wala kukuumiza kwa kiasi kikubwa. Hii inaliwa ise, inaliwa vizuri tu na huwezi amini, na haiwezi kuwasha tumboni kama unavyofikiria. Maandalizi ni muhimu zaidi. Na ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye ana shida ya uti wa mgongo au kiuno kinauma sana, chukua mkonge. Ukishachukua mkonge uchome kwenye moto. Ukishauchoma itatengeneza maji maji, yani itakuwa kama inatoa maji maji hivi, itakuwa imeiva iva, imeiva vizuri. Alafu unaweza ukavikata vipisi vipisi vidogo vidogo, kwa hiyo ukazibandika, unazibandika kwenye uti wa mgongo. Tena unaweza ukachanganya na mchicha, yani unachukua unachemshia mchicha ili upate matokeo mazuri na iwe na nguvu. Kwa hiyo unachemsha pamoja na mchicha. Kwa hivyo ukishachemsha vipingili vidogo vidogo, ukishavikata vizuri, unabandika pale ambapo pana shida. Yani ukishaipua tu unaacha inapoa kidogo, alafu unabandika pale ambapo pana shida, kama ni uti wa mgongo pamoja na mchicha kwa pamoja. Umeona? Alafu unaacha, inaweza kama una kitambaa au kama una shuka unaweza kafunga, alafu ukaacha ikakaa kama dakika 15, ukatumia kwa siku mara moja tu. Unaona, ndani ya siku 14 au mpaka pale utakapo, ukatumia kwa siku mara moja tu. Unaona, ndani ya siku 14 au mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Ni nzuri sana na inaleta matokeo mazuri sana kwa mtu ambaye ana shida ya uti wa mgongo au mtu ambaye ana shida ya magoti, kama magoti yanauma, basi nayo ni dawa nzuri sana ambayo inatumika vizuri tu na unaweza ukapata matokeo mazuri. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na tukutane katika video nyingine. Bye bye.